Yes, hii ni kamera mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes bwana, kama unavyojua kwamba timu ya Simba Sports Club ipo katika matengenezo, ipo katika unaweza kusema hali ya kuifanya timu yake iweze kurudi na kuweza kufanya vyema zaidi kwa ajili ya kubeba vikombe. Misimu mitatu imepita, Simba Sports hawajanusa kombe la NBC la aina yoyote ile, na ni Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanazidi kuyaogelea tu makombe hayo mara baada ya kujipata. Kama unakumbuka kwamba misimu mitatu mingine iliyopita nyuma huko, Simba ilikuwa ikiwaburuza sana ama ikichukua makombe mfululizo, lakini Yanga walivyokuja kujitafuta, wakajipanga, wakajipata, basi nao misimu mitatu wakapiga mfululizo. Sasa Simba ni design kama vile nao wanataka kurudisha ile furaha ambayo imepotea kwa muda mrefu, kitu ambacho sasa hivi mtu mzima kuitwa Mo Dewji ambaye ni rais wa heshima na mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports anazidi kuhakikisha kwamba anaondoa kila ambacho anaona kitamkwamisha katika kuweza kufikia malengo yao wao kama wekundu wa Simba Sports Club. Na hiyo yote imedhihirishwa na usajili ambao umefanyika. Hivi sasa wamesajiliwa vijana na wenye miaka kabisa michache ama wenye miaka yasema mizuri ambayo watu ama timu hiyo inaweza kukaa nao kwa miaka hata mitatu ama kwa misimu hata mitatu hivi, kwa sababu ni watu ambao wana miaka midogo. Wale watu wazima wazima kina Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama na wengineo, basi wao wameshaondoka ndani ya wekundu hao wa Msimbazi. Lakini wakasajili vijana, na yote hiyo imetafsiriwa kwamba ni maandalizi, ni kujiandaa, ni kuhakikisha kwamba wanaandaa timu bora ya Simba kwa ajili ya kurudisha heshima yao ambayo imepotea kwa misimu mitatu mfululizo. Sasa Mohamed Bwana Dewji amefanya uteuzi mbalimbali katika kuhakikisha kwamba anazidi kuitengeneza Simba, anazidi kuipaisha Simba, anazidi kuirudisha Simba katika yale makali yake na katika ile heshima yake ambayo Simba iko nayo. Sasa leo bwana, tumekuandalia kuhusiana na taarifa hiyo kutoka hapo Msimbazi, ambapo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Sports Club, huyu si mwingine ni Mo Dewji, yani Mo, ameteua kamati ya mashindano ya klabu hiyo ambayo itakuwa na wajumbe saba. Itakuwa na wajumbe saba. Yes. Sasa taarifa hiyo bwana iliyotolewa na klabu hiyo leo siku ya jana Agosti 1 mwaka huu 2024 imebainisha wajumbe hao walioteuliwa ambao ni Mohamed Nasoro, Azan Said, Richard Mwarwiba pamoja na Niki Magarinza, Juma Pinto, Farid Nahdi na Faruk Bahzoza. Yes, hao ni moja ya watu ambao anaitwa Faruk Bahoza, ambaye hao ni moja ya watu ambao wameteuliwa na mtu mzima kuitwa Mo Dewji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anazidi kukinoa kikosi cha Simba, lakini pia kunoa na uongozi wa Simba ili tu kurudisha heshima ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports, lakini pia kupata vikombe na kuzidi kufanya vizuri zaidi. Kumbuka ya kwamba Simba Sports Club sasa hivi iko katika kombe la shirikisho, lakini malengo yao yalikuwa si hayo. Malengo yao ni klabu bingwa Afrika, ambapo walitaka kuweza kuondoka katika ile hali ya kufika robo fainali mara kwa mara, na wao kuweza kwenda katika hatua ya nusu fainali, ikiwezekana iwe fainali kabisa. Lakini unaweza ukasema bahati haikuwa kwao, bahati haikuwa kwao. Basi msimu jana ama msimu uliopita wao wakashuka zaidi, walivyopata kuwa nafasi ya tatu, basi wakawajikuta wanaangukia katika kombe la shirikisho.
Kombe ambalo kwa namna moja ama nyingine walishalipita sana, walishacheza sana huko, lakini wanarudi tena, na huenda ikawa hii ndio sababu ya wao kuweza kusajili vijana zaidi kwa ajili ya kukinoa kikosi hicho ili wazidi kujipanga kwa muda mrefu kutengeneza timu na wao kuja kufanya vizuri zaidi katika msimu huu unaokuja au misimu hiyo ambayo inakuja zaidi. Lakini pia watani zao Dar es Salaam Young Africans nao hawajalala yo, bali wao nao wanaendelea kushusha tunasema kushusha vyuma ambavyo kimojawapo ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka Triple C kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports. Sasa Chama bwana, mara baada ya mkataba wake kuweza kuisha, basi Yanga kwa muda mrefu tetesi zilikuwa nyingi sana, wanamtaka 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 wanamtaka. Sasa safari hii wamempata na wameshaanza naye katika ile pre-season yao ambayo alikwenda nchini Afrika Kusini kuweza kushiriki Mpumalanga Cup, lakini pia na ile Toyota Cup na kuweza kufanya vyema katika Toyota Cup na kuweza kurudi hapa 255 yani Tanzania na kombe la Toyota Cup kwa kuichakaza Kaizer Chiefs kwa mabao ama magoli 4-0, ambapo Kaizer Chiefs bwana sasa hivi inamilikiwa ama inaongozwa na kocha Nasreddine Nabi ambaye huyu ni kocha wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa upande mwingine wa shilingi unaweza kusema Yanga imeamua kumwaibisha kocha wake wa zamani Nasreddine Nabi ambaye yeye kwa sasa ndiye anabeba mikoba ya Kaizer Chiefs. Lakini Nabi mara baada ya mchezo huo aliweza kufunguka mambo mengi na kwamba atakwenda kuhakikisha kwamba anakinoa kikosi chake vizuri, anakiweka vizuri, anakiandaa vizuri kwa ajili ya mashindano ambayo yako mbele yao. Kwa hiyo vikosi mbalimbali vimeweza kujihakikishia ama kujitengeneza zaidi. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanakuja na kikosi imara, kikosi thabiti, kikosi kizuri kwa ajili ya kufanya vizuri katika msimu huu unaokuja wa mwaka 2024-25. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu nyingi kama hizi, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo, si kutoka hapa tu Tanzania bali kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, basi bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.